Unaiona wapi timu ya taifa ya Norway kwenye haya mashindano ya kombe la dunia, lakini na ukizingatia
Ya unajua kabisa mkikutana nchi kama Brazil, mkikutana nchi kama Argentina, mkikutana nchi kama France, lazima kuna kazi ifanyike. Dakika 2.
Yes, dunia nzima kwenye sekta ya michezo kubwa zaidi ni kufuzu kombe la dunia ambalo linatarajiwa kufanyika 2026. Hakuna linalozungumzwa zaidi ya kitu kama hicho. Mimi ni Neema Kayugwa, nikukaribishe tena kwenye Sport Recap ya FGA TV, na hapa ni upande wa kimataifa. Tunaenda kuiangazia timu ya taifa ya Norway pamoja na timu ya taifa ya England ambayo kwa siku ya jana wao wamefanya vizuri sana kwenye matokeo yao, lakini kubwa zaidi ni mchezaji Erling Haaland ambaye yeye ameibuka kinara ama amekuwa ni taswira ya kuzungumzwa kwa muda mrefu. Tunarejea muda si mrefu. Hii ni FGA TV. Yes, kutoka katika klabu ya Manchester City ambayo anafanya vizuri Joachim Mushi, Erling Haaland mpaka kwenye taifa la Norway kwa siku ya jana aliweza kufanya makubwa sana, aliweza kushangaza dunia, aliweza kuibua mzozo mkubwa baada ya mechi ya jana ambao alishinda kwa bao 11.
Naam. Naam. Yeah. Yeah. Yeah.
Fikiria bao 11.
Kila mchezaji aliondoka na goli.
Yaani tuseme kila mchezaji aliyeingia jana kwenye first 11 alifunga bao kwa kufikiria.
Yeah. Yeah.
Lakini ukiangalia kwa siku ya jana Norway dhidi ya Moldova bao moja ambalo lilifunga tena, hilo bao moja la Moldova lilikuwa ni la kujifunga wenyewe Norway.
Yeah. Naam. Yeah, yani
So unaona ni jinsi gani ambavyo ilikuwa ni mchezo mzuri mtazamaji wa FGA TV, lakini kubwa zaidi ambalo linaongelewa hapa ni Erling Haaland kufunga mabao matano katika mchezo wa jana, lakini katika mabao matano, mabao matatu yalipatikana ndani ya dakika 45 kipindi cha kwanza.
yeah. Yeah.
Kipindi cha pili akarudi akaongeza mabao mawili. Tumwangazie huyo kijana mdogo kabisa miaka 25, timu ya taifa anafanya vizuri kwenye club, kwenye timu yake ya klabu anafanya vizuri.
Yeah.
Kipi unakiongea kwake?
Kwa mimi, kwa maoni yangu kuhusu Haaland, naamini angekuwepo taifa tofauti na Norway, yani angekuwepo kwenye mataifa kwa mfano makubwa, kwa mfano France, Spain, Brazil, Ujerumani, mpaka sasa hivi labda angekuwa na World Cup.
Makubwa.
Kwa maana gani? Tumeona tu mchango wake yeye kama yeye unatosha, yani kuipeleka timu World Cup. Sijui unanielewa. Haaland amekuwa na msimu mzuri toka anatoka Dortmund. Sijui unanielewa. Ameanza kufanya mabalaa akiwa na umri mdogo. Sasa hivi ana miaka 25, kashaizoea, yani hiyo hali kashaizoea kwake. Na kwa faida kubwa kwa Haaland msimu uliopita haukuwa mzuri sana kwake kutokana na majeraha. Hata tukirudi kwenye EPL msimu uliopita mfungaji bora alikuwa ni Mohamed Salah, sijui unaelewa.
Yes.
Ila msimu ule wa 23 24 Haaland ndo alikuwa mfungaji bora. Kwa hiyo inakuonyesha ni mtu ambaye kaletwa duniani kwa ajili ya kufunga. Na mimi naamini ukimtoa the GOAT Messi, ukimtoa CR7 Cristiano Ronaldo, mshambuliaji ambaye naona ni hatari duniani kwa sasa hivi ni Erling Haaland.
Katika timu yake ya taifa ambayo ndo kubwa zaidi tunaliongelea hapa na sasa hivi ndo kufuzu kombe la dunia, ana mabao 48 katika mechi ya 45 na akiwa na hat-trick ndani au mabao amefunga hat-trick mara 5.
Naam. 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 Yeah. Naam.
Unaona anaenda kuziishi ndoto za hawa magwiji wa soka wawili Messi pamoja na Ronaldo kutokana na umri wake kama asipopewa pressure.
Yani kikubwa sio pressure tu. Mimi naamini mchezaji yote anayecheza Ulaya ama barani Ulaya, swala la pressure kwake ni swala la kawaida, kwa sababu hizi pressure ameweza kupata toka akiwa vijana, sijui unaelewa. Kuna zile mashindano ya vijana ambayo kwa sisi huku hatuyatilii maanani, ila wenzetu ndo wanaona kabisa haya ndo wanatuzalishia hawa kina Haaland. Kwa hiyo kwa Haaland kitu ambacho kikubwa ambacho mimi mwenyewe namuomba ama namuomba Mwenyezi Mungu amsaidie ni majeraha. Kwa maana wachezaji wengi wanakuwa na ndoto, lakini kinachokuja kuwafelisha ni majeraha. Kama hatopata majeraha Erling Haaland na uchezaji wake, staili yake, mimi naona kabisa akizifikia ndoto za Messi ama Ronaldo, japokuwa anabidi afanye kazi, kwa maana tunajua hivi viumbe vina mabalaa yao ambao wamevifanya. Lakini kwa Haaland asipopata majeraha ni mchezaji mzuri, kwa sababu ni mchezaji ambaye huoni Uone hata zile labda tuseme skendo zake nje ya uwanja, kwa sababu tumeona vijana wengi yani skendo zao yani nje ya uwanja zinakuwa zinawaharibia, kwa sababu kama sasa hivi tunamuongea bwana mdogo Lamine Yamal, lakini anahusishwa pia na vitu vingi nje ya uwanja.
Zinawaharibia.
Kwa vile sometimes vinakupunguza ama vinakutoa kwenye mchezo, lakini Erling Haaland ni mtu ambaye anafanya kazi yake pasavyo uwanjani, pia hata akiwa nje ya uwanja husikia akiwa na skendo tofauti, labda sijui ni mtu wa starehe, ni mtu wa nini, hapana. Kwa hiyo na mpira siku zote ukijitunza na wenyewe utakutunza. Yeah.
Unaiona wapi timu ya taifa ya Norway kwenye haya mashindano ya kombe la dunia? Lakini na ukizingatia sio kwamba timu ambayo ina wachezaji mastaa wengi sana wenye majina, hapana. Ni wachezaji wa kawaida tukimtoa Haaland ambaye anafanya vizuri lakini ambaye anajulikana.
Naam.
Sio kwamba ina wachezaji wakubwa. Unaiona wapi tathmini yako kwenye kombe la dunia la msimu huu 2026? Itaweza kufika hatua za zile nusu finali, robo finali?
Kusema hivyo ni mapema mno. Kwa maana gani? Tunajua mataifa yapo, mataifa ambayo wewe ukiyazungumza ya unajua kabisa mkikutana nchi kama Brazil, mkikutana nchi kama Argentina, mkikutana nchi kama France, lazima kuna kazi ifanyike.
Kwenye upande wa kombe la dunia.
Au umeongelea hapo kufuzu. Ama ukiangalia Norway ndo wanaongoza kundi lao wakiwa na pointi 15. Hii inakuonyesha kwamba hawajapoteza mchezo wowote.
Yeah. Yeah.
Na umemzungumzia Erling Haaland ni star, lakini kuna mtu hapa nyuma yake ambaye anafanya kazi kubwa sana na wako wote EPL. Huyu ni Odegaard na ni mtu yani amekuwa ana mchango mkubwa sana kwa Erling Haaland. Norway wanafuzu, lakini kufuzu haimaanishi kwamba wanaweza kafika robo finali World Cup ama wanaweza kafika hata finali.
Nusu finali, yeah.
Hapa tuwaachie wao, kwa sababu kufuzu ni jambo lingine na hilo ni jambo lingine, kwa sababu huyo Haaland anaweza akafanya yote mkafuzu, lakini kuelekea World Cup akapata majeraha au vipi, kwa sababu pia vitu vinaenda na upepo.
Nakwenda kufanya vizuri.
Kwa hiyo chochote kinaweza katokea, lakini kufuzu, mimi naona Norway wakiongoza kundi lao, kwa sababu Italia tukumbuke hata msimu uliopita, kombe la dunia lililopita la Qatar hawakufanikiwa. Kwa hiyo naona kabisa Norway akifuzu kwenye kundi kama kinara.
Tukitoka Norway twende sasa England.
Naam.
Moja ya taifa ambalo lina ligi bora, lina wachezaji wakubwa wenye majina, lakini national team yao sioni ikiwa inafanya vizuri.
Naam. Naam.
Msimu huu kwa mechi ya jana ambao pia na amepata ushindi, lakini pia kuna wachezaji baadhi yao, Madueke unamwongelea bao lake la kwanza kwa siku ya jana.
Naam. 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 Yeah.
Tuiongelee kwa ufupi hii England ambayo ina mastaa wengi wenye majina, unamwongelea Harry Kane, Madueke ambaye amesajiliwa na Arsenal, Rashford, unamwongelea Declan Rice.
Naam. Rashford, Renshin, yeah, Pickford, yeah.
Ina wachezaji wakubwa wenye majina lakini haifanyi vizuri.
Ndio maana nakwambiaje, kuwa na wachezaji ni jambo moja, lakini wale wachezaji kuja kukupa kitu ambacho unataka, hilo ni jambo lingine. Ukiwazungumzia Three Lions England ni timu ambayo kwa sasa hivi huwezi sema inafanya vibaya. England wanafanya vizuri toka wakiwa na mwalimu.
Kwenye kombe la dunia sijaona yani takwimu zao zikiwa vizuri.
Ya, takwimu zao hazikuwa vizuri, lakini tukumbuke Qatar waliishia nusu fainali kama sio robo fainali. Ni kwa wao ni stage kubwa. Kwa maana gani? Tunajua toka Southgate aichukue kabla ya kuja Thomas Tuchel. Southgate aliweza kuita vijana wengi, sijui unanielewa, wakina Sancho, wakina Saka, ambao wakina Cole Palmer, ndo hao ambao sasa hivi unaona sasa wameshakomaa. Kwa hiyo kwa Thomas Tuchel kwa sasa hivi ana kazi, naweza kusema kama ni ng'ombe basi kabakiza mkia, sijui unanielewa, kwa sababu kama sasa hivi huna cha kujifunza kutoka kwa nani Harry Kane, huna cha kujifunza, huna cha kujifunza kutoka kwa Rashford, huna cha kujifunza kutoka labda kwa Cole Palmer, tayari ameshakuonyesha, tayari ameshakupa.
Cha kumwelekeza ya.
Kwa hiyo ni wewe mwalimu na mbinu zako. Kwa hiyo mimi naamini Uingereza, England, the Three Lions wana kitu cha ziada cha kufanya. Yep.
Mushi ameipa matumaini timu ya taifa ya England ambayo itafanya vizuri, lakini kwa siku ya jana aliweza kushinda bao 5, lakini pia tumetoka kumuongelea Erling Haaland ambaye anatutamatishia taarifa zetu za kimataifa. Mimi ni Neema Kayugwa, lakini kama ilivyo kawaida nilikuwa na Captain Jackie Mushi. Tukutane tena wakati mwingine hapa hapa FGA TV.